Viongozi wa serikali wametakiwa kuendelea kuonyesha uzalendo na uadilifu ambao umeonyesha katika kusimamia ujenzi wa vyumba vya madarasa UVIKO 19, madarasa ambayo yamejengwa kwa ubora mkubwa na gharama zake zikiwa ndogo, huku serikali ikitoa kiasi cha shilingi milioni 20 kwa kila darasa na ujenzi wake umekamilika ndani ya mwezi mmoja, tofauti na miradi mingine ambayo imetumia gharama kubwa na ikukamilika kwa wakati. Hayo yamesemwa na Odo Kilian Mwisho ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, akiwa na kamati ya siasa ya mkoa huo wakiwa kwenye ziara kukagua ubora wa vyumba vya madarasa ambazo zimejengwa kupitia fedha za UVIKO 19. Amesema uzalendo na uadilifu kwa Watanzania wengi ulipotea, hali iliyosababisha miradi mingi ya serikali kutumia fedha nyingi na kushindwa kukamilika kwa wakati. Lakini baada ya kuja mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa kupitia fedha za UVIKO 19, kumekuwa na uzalendo mkubwa kwa wale waliosimamia na kufanya madarasa kukamilika kwa wakati na kwa ubora zaidi.
Kwamba wanaipenda nchi yao, hawatawashawishika kuihujumu kwa sababu hawana nchi nyingine zaidi ya Tanzania, tena yenye amani, umoja, mshikamano na upendo. Tukihujumu nchi hii, hatutaipata nchi nyingine yenye amani, umoja, mshikamano na upendo. Na kwa kudhihirisha hata haya majengo ambayo leo yamemalizika kwa gharama nafuu, imeonyesha wale watekelezaji ambao walikuwepo, walimu, watendaji, viongozi mbalimbali, mpaka na nyinyi wanafunzi mmekuwa waadilifu sana wa kutunza rasilimali zenu, lakini mmekuwa waaminifu, mmekuwa wazalendo. Ndio maana fedha hizo zimetosheleza kujenga madarasa mawili. Vinginevyo milioni 40 isingetosheleza kujenga haya madarasa mawili, msingekuwa na uzalendo wa namna hiyo.
Wakionyesha hali ya uzalendo na uadilifu kwa serikali ya Tanzania, wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mbambi iliyopo halmashauri ya Mbinga mji mkoani Ruvuma wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kuwajengea madarasa hayo. Pia amesema watahakikisha wanatunza madarasa hayo ikiwa ni sehemu yao ya uzalendo na uadilifu.
Siwezi kuihujumu kwa sababu Tanzania ndio nchi yangu. Hata kama nikihujumu sitapata nchi yenye upendo kama Tanzania.
Kama mwanafunzi mzalendo, kwanza na wajibu wa kuhakikisha kwamba nafichua yale maovu yote ambayo yanatendeka katika jamii yangu, lakini pia nakuwa mstari wa mbele kutangaza yale mambo mazuri ambayo yanatendeka katika taifa langu.
Mfano hao ambao walijitokeza kwa ajili ya kulinda majengo yetu na kwa ajili ya kutujengea majengo yetu, ningependa kuwashukuru, na kwa kuwa mimi ni mzalendo, nipo tayari kuilinda pamoja na kutunza hayo majengo yetu.
Grace Quintin yeye ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mbinga mji, anaelezea idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao tayari wamewasili shuleni na mikakati ya halmashauri kwa wanafunzi ambao bado hawajawasili shuleni.
Kwa upande wa sekondari waliopangiwa walikuwa 2315, lakini mpaka saa hizi walioripoti ni 1495, ni sawasawa na asilimia 65.3, ambapo upande wa halmashauri tuna mikakati ambayo tumeipanga na tunaendelea kujitahidi kuwahimiza wazazi pamoja na wananchi ili watoto waweze kuingia. Lakini walio wachache wameweza kwenda kwenye sekondari za private na walio wachache wamebaki majumbani. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza kupitia watendaji wa kata na viongozi wa vijiji ili walau wanafunzi waweze kuripoti shuleni.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda, Toka Zamani TV.